Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi kingine hiki cha semina yetu ambayo tuko nayo ya kwamba mtambue mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hivyo tunasonga mbele, nikukaribisha sana ndugu mpendwa, ni siku nyingine tena na leo ni kipengele cha sita. Kwa hivyo nikukaribisha sana mtu wa Mungu na tuweze kusonga mbele zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na ubarikiwe wewe ambaye umeendelea kufuatilia semina hii, na leo tuko kipengele cha sita. Kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe sana na nikukaribishe zaidi na zaidi ili tuendelee kusonga mbele. Wewe ambaye umeendelea kufuatilia semina hii, wewe ambaye umeendelea kufuatilia semina hii katika grupu la WhatsApp ambalo linaitwa Pamoja Tuinuke kwa Bwana, lakini pia katika channel ya YouTube, Mungu akubariki sana na nikukaribishe. Naamini pia umejifunza mambo mengi sana kwa kupitia semina hii toka tumeanza mpaka leo siku ya sita. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na nikukaribishe ili tusonge mbele na tuendelee kwa kile ambacho Mungu amekikusudia zaidi. Kwa hivyo twende na usikivu wako uwe wa makini ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekiachilia, ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekiachilia. Kwa hivyo karibu sana na jina la Bwana libarikiwe. Naam, tusonge mbele na kipengele cha leo pia kimekuja ambacho ni kizuri pia vile vile. Lengo letu na kikubwa zaidi ni kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hivyo karibu ndugu mpendwa, ili tuweze kuendelea kumtambua au kutafuta kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hivyo lazima tumtambue mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hivyo twende tusonge mbele na jina lake Bwana liweze kuinuliwa zaidi. Ufahamu wako utakapokuwa umetanuka na maarifa yakiongezeka, basi inakuwa ni jambo jema sana la wewe kuwa ni mtu mwingine na kuweza kumtambua mwokovu wa kweli. Haitakupa shida katika kanisa na mahala tofauti tofauti, kati ya ndugu jamaa na marafiki, kwa kujua ya kwamba ana wokovu wa kweli au hana wokovu wa kweli, yani ni mwokovu wa kweli au la. Kwa hivyo itakusaidia zaidi kuweza kumpembua na kuweza kujua ya kwamba amekaa katika upande gani. Kwa hivyo tusonge mbele, lengo letu ni kuweza kumtambua mwokovu wa kweli, na hilo ndilo lengo kubwa, wala hatuko kwa ajili ya kuweza kuangalia mengine hapa. Kwa hiyo tusonge mbele na tuweze kumjua mwokovu wa kweli. Tamshukuru Mungu kwa ufupi, na baada ya hapo tutaendelea kwa kile ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo. Basi twende tukaombe, na Mungu wetu ni mwema. Bwana, asante na kushukuru kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Nalimidi jina lako na kukushukuru Mfalme, maana wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Asante Bwana kwa kuwa umetuwezesha tena kuwa hai, umetuwezesha tena kuwa na nguvu na mamlaka ndani yetu. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza Yawe. Asante Bwana kwa kuwa wewe ndiye Mungu mkamilifu unayetukamilisha na kutuinua zaidi katika hatua zetu. Umekuwa ni Mungu wa upande wetu Bwana, Ebeneza na mwamba wa maisha yetu. Umekuwa ni Mungu wa kutuinua na kutupigania. Asante Bwana kwa kuwa peke yako uwepo wako umetanda juu ya maisha yetu. Asante, ni kwa neema yako tu Bwana tunenenda na kushinda, nasi twalihimidi jina lako Bwana. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa uwepo wako. Asante kwa mafunuo ambayo unaendelea kuyaachilia zaidi, ili watu wako wajifunze Bwana na wapate kumwelewa na kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya watu wote ambao wanaendelea kufuatilia e Bwana chaneli hii, na asante Bwana kwa watu wote e Bwana wanaendelea kufuatilia ndani ya grupu hili, na kushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo unaendelea kuyatenda. Asante Bwana kwa ajili ya grupu hili la WhatsApp. Asante Bwana kwa ajili ya channel hii ya YouTube. Naliinua jina lako na kukutukuza. Ninaungana na mtu huyo Bwana nikikushukuru wewe uliye mwaminifu na ni mkuu. Asante kwa ajili ya uzao wake, asante kwa ajili ya usikivu wake, asante kwa ajili ya Bwana ya vile ambavyo anaendelea kufuatilia semina hii. Nami nalimidi jina lako kwa ajili yake, nalitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya uwepo wa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana asante, nikiomba na kumaanisha na kuamini ndani yangu katika roho na kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, nikukaribishe tusonge mbele. Leo ni kipengele cha sita na kipengele chetu kinasema ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana. Mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana. Huyo ndiyo mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo huyo ndiye mwokovu wa kweli. Ndugu mpendwa, tumeona kwa habari ya siku ya jana, tukajifunza pia kwa habari ya mambo mengi sana kwa hususani kwa hicho kipengele cha jana, lakini pia kwa siku ya leo naye tutaendelea kwa habari ya kuweza kutambua mwokovu wa kweli anakamilishwa na vitu gani. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana.
Ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana. Huyo ndiye mwokovu wa kweli, wala hakuna mwokovu nje na hapo, kwa sababu mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna mwokovu pasipo yeye kukaa ndani ya kuyatenda mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo ni kukaribisha sana tukaangalie, je, ni kweli yule ayatendaye mapenzi ya Bwana ndiye atakaye kuwa mwokovu wa kweli au la? Kwa hivyo Biblia inatuambia wazi kabisa na inatuelekeza ya kwamba si kila mtu aniambie Bwana Bwana ndiye atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayatendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule ambaye anayatenda mapenzi ya Bwana, anayatenda mapenzi ya Bwana. Ndiyo tumekuwa na mapenzi mengi sana kwa habari ya mapenzi ya kimwili, mapenzi ya kawaida na kwa namna ya kuenenda kwa ujumla wake kwa namna ya kimwili, lakini kuna namna ya mapenzi ya Mungu ambavyo tunatakiwa kuyatenda ili tuweze kukaa katika kuitwa wokovu wa kweli. Tumejifunza katika vipengele hivyo vyote anzia siku ya kwanza mpaka siku ya jana ambayo ni siku ya tano, lakini pia leo tuko katika siku ya sita, na tumeona kwa habari ya jana ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumejifunza hilo, lakini siku ya leo tutaangalia kwa habari ya mwokovu wa kweli ni yule anayeyatenda au yule ayatendaye mapenzi ya Mungu. Mwokovu wa kweli ni yule ayatendaye mapenzi ya Mungu, kwa sababu Biblia inatufafanulia wazi na inatuchambulia wazi kwa habari ya mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana mpendwa, tuweze kumtambua mwokovu wa kweli ni yupi. Hatua hizi zote ni hatua za kuweza kutujulisha mwokovu wa kweli nani, kwa sababu nilikuambia toka awali ya kwamba mwokovu wa kweli anaungamanika au analetwa, anajumuishwa na vigezo au na hatua maalum ambazo zinakuweko ndani yake, na tayari tumekwisha kuziona hatua tano, na leo tuko ya sita ambayo inasema mwokovu wa kweli ni yule ayatendaye mapenzi ya Bwana au ni yule anayeyatenda mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo huyo ndiye mwokovu wa kweli. Hivyo nikukaribishe sana na tusonge mbele. Naam, baada ya hapo basi twende tusome maandiko, kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7, Mathayo ile sura ya 7, tuangalie hapo na mstari wa 21 hadi mstari ule wa 23. Tusome hapo tuone kitu gani ambacho kinazungumziwa kwa habari ya jinsi ambavyo Yesu alizungumza mbele ya makutano na mbele ya wanafunzi wake, kitu gani ambacho alikuwa akitufundisha. Haleluya. Hapo alikuwa akimaanisha ni kwamba si kila mtu anayeita Bwana Bwana basi ndiye atakayeingia ufalme wa mbinguni. Hapa ninatamani sana ndugu mpendwa ambao unafuatilia semina hii uweze kunielewa. Sio kila anayeita Bwana Bwana ndiye atakayeingia ufalme wa mbinguni. Unajua ndiyo kila mmoja anaita Yesu, kila mmoja anaita Kristo, kila mmoja anaita Bwana, kila mmoja anaita mfalme wa wafalme, kila mmoja anaita mfalme wa wafalme, kila mmoja anaita Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mtawala, Ebeneza. Lakini bado tunarudi ya kwamba je, hao wanaoita hivyo ndiye watakao uingia ufalme wa mbinguni? Ndio watakao uingia ufalme wa mbinguni au la? Lakini bado Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayeuingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maanake ni kwamba anachokitafuta, anahitaji yule mtu aliye mwokovu wa kweli katika kuyatenda mapenzi yake. Huyo ndiye ambaye atauingia ufalme wa mbinguni, sio tu kwa sababu anamwita Bwana Bwana, hapana, bali ni yeye ayatendaye mapenzi ya Baba wa mbinguni. Huyo ndiye atakayekuwa na uhalali au na uhaki au uhalali wa kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, ninatamani sana uweze kunielewa kwa hili. Mwokovu wa kweli ni yule ayatendaye mapenzi ya Mungu. Nitakwenda kusoma kitabu hicho cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 21 hadi mstari wa 23, tuone Yesu anazungumza nini kwa habari ya mwokovu wa kweli, anajumuishwa na kitu gani? Na hapa ndiko ambako mwokovu wa kweli anaelezewa. Mwokovu wa kweli anazungumziwa na Yesu Kristo. Twende tusome hapo, fungua Biblia yako ukiwa na Biblia hapo, basi tuweze kusoma kwa pamoja. Maandiko anasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, Naamini pia Biblia yako inazungumza namna hii kama ambavyo ninasoma: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake Yesu anajaribu kutufundisha ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani? Mwokovu wa kweli ni nani? Huo ni mstari wa 21. Mstari ule wa 22. Mstari wa 22 maandiko anasema kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Anasema ya kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, wakikaa katika namna ya kudai ya kwamba je, hatukuyatenda haya? Lakini Mungu hatazami namna ya wewe kutenda haya. Anatazamia namna gani ulivyo mwokovu wa kweli kwa kuyatenda mapenzi yake. Haleluya. Namna gani ulivyo mwokovu wa kweli kwa kuyatenda mapenzi yake, kwa kuyafanya mapenzi yake, kutoka ndani yako na kwa kuyashughulikia kwa namna ya kuyatenda zaidi. Haleluya. Tazama jinsi maandiko yanavyoendelea kusema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Tazama mstari ule wa 23, maandiko anasema kwamba ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kumbe jambo hasa ambalo ni kubwa linalotakiwa sisi tuweze kulifanya katika ulimwengu huu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, ili tuweze kukaa katika nafasi ya kuitwa waokovu wa kweli, ili tukae kwenye nafasi ya kuitwa waokovu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mpendwa uweze kulitambua hilo ya kwamba kumbe wengi wataniambia siku ile. Bwana anasema, Bwana, Bwana. Huyu ni Yesu anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Haleluya. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Maanake ni kwamba anajua kabisa ya kwamba kuna watakaodai kana kwamba walichokifanya ni sawa, lakini bado Mungu anasema ya kwamba ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ninyi mtendao maovu. Kimsingi ukitazama, si kwamba ni watu ambao walitambua kwamba wanatenda maovu, isipokuwa wanakuja kukataliwa nyakati za mwisho, nyakati zile za kuingia ufalme wa mbinguni. Yesu anasema ya kwamba ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi. Haleluya. Sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Ninyi mtendao maovu. Hebu tazama Yesu anaposema, kumbe anachokiangalia ni nini? Anachokiangalia, anamtafuta mwokovu wa kweli. Haleluya. Anamtafuta mwokovu wa kweli, wala si kingine. Hapo anayetafutwa ni mwokovu wa kweli. Kwa hivyo haangalii kwa sababu wewe unatenda muujiza, haangalii kwa sababu wewe unatenda ishara fulani. Anachotazama ni kwamba wewe unaenenda katika namna iliyo sawa. Haleluya. Unaenenda katika namna iliyo sawa. Hebu tuangalie pia hichi kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ile ya 6. Yohana sura ya 6, tuangalie pale ni kitu gani ambacho Yesu anakizungumzia. Tuangalie kitabu cha Yohana ile sura ya 6, tuone ni kitu gani ambacho Yesu anakizungumzia pia kwa habari ya mapenzi yake. Haleluya. Tuangalie hapo tuone ni kitu gani ambacho kinazungumziwa. Ule mstari wa 38. Mstari wa 38 nitasoma mpaka ule mstari wa 40. Haleluya. Kwa hiyo mwokovu wa kweli, ndugu mpendwa, ni yule ayatendaye mapenzi ya Bwana, yule ayatendaye mapenzi ya Bwana. Watu wengi wamekuwa wakiyatenda mapenzi yao, wakifanya vile ambavyo wao wanajisikia, wakitenda vile ambavyo wao wanasukumwa, lakini si kwa namna ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule ayatendaye mapenzi ya Bwana, wala si mapenzi yake mwenyewe. Haleluya. Maandiko anasema kwamba, maandiko yanazungumza wazi kabisa. Ukisoma hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 na mstari wa 38 hadi mstari wa 40, maandiko anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu. Huyu ni Yesu anasema, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba Katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Narudia tena huo mstari wa 40. Maandiko yanasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya! Nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunaona hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwenye maandiko, liko wazi kabisa kwenye maandiko. Lakini anachokitafuta Yesu ndani yetu ni kitu gani? Ili tuwe waokovu wa kweli, ni lazima tuwe ni watu ambao tunayatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya! Ni lazima tuwe ni watu ambao tunayatenda mapenzi yake yeye, wala si kutenda mapenzi ya wanadamu au mapenzi ambayo hayahusiani na Mungu. Haleluya! Kwa hiyo lazima uweze kulitambua hilo. Lakini pia tuangalie kwa habari ya kile kitabu cha Wakolosai, ile sura ya pili. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 18. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Kuna jambo nahitaji nikuonyeshe hapo na litakusaidia sana ndugu mpendwa, kwa sababu kuna namna ambavyo leo hii tunatakiwa mimi na wewe kuweza kufahamu ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu ayatendaye mapenzi ya Mungu, kwa sababu usipoyatenda mapenzi ya Bwana kamwe haiwezekani wewe ukawa upande wake au yeye akawa upande wako. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyie mapenzi ya Baba yangu. Kwa hivyo kuna namna ambavyo Yesu anatutaka tuweze kuyafanya mapenzi yake ili tuweze kukamilika kuitwa waokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kukamilika kuitwa waokovu wa kweli. Tuangalie hicho kitabu cha Wakolosai, hiyo sura ya pili na mstari ule wa 18. Maandiko yanasema ya kwamba mtu asiwadanganye thawabu yenu. Naam, tarudia tena kitabu hicho cha Wakolosai, hiyo sura ya pili mstari wa 18. Anasema hivi, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu, na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Narudia tena, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunachofundishwa hapa, huyu ni Paulo akiwa katika kanisa la Wakolosai. Anajaribu kuzungumza na Wakolosai ya kwamba mtu yoyote asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Haleluya. Kwa hivyo kuna namna kumbe inatufundisha ya kwamba tunakuwa tunaenenda au watu wanaenenda kwa namna ya kuyafanya mapenzi yao wenyewe, wala si mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo lengo ambalo leo hii tunalitaka ni kwamba mwokovu wa kweli ni nani? Mwokovu wa kweli ni mtu ambaye anayafanya mapenzi ya Mungu. Kumbe kuna mapenzi ya mtu binafsi, kuna mapenzi ya mwili, yani namna ya uwajibikaji wake, anawajibikia vitu vya kawaida vya kimwili. Aha, yani sio vile ambavyo Mungu anasema kuweza yeye kuviwajibikia. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo watu tunaenenda au watu wanafanya au namna tunafanya kwa namna ya mapenzi ya mwili, si katika mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunajiondoa katika namna ya watu kuwa waokovu wa kweli kwa sababu ya kuenenda kwa kujidanganya nafsi zetu wenyewe. Kwa hivyo lazima ulitambue hilo mpendo. Lakini pia sura ya 4 Wakolosai, hiyo sura ya 4 na mstari ule wa 12. Wakolosai sura ya 4 na mstari ule wa 12. Maandiko yanasema ya kwamba Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Haleluya. Huyu ni Paulo akilihutubia kanisa la Wakolosai kwa kumzungumzia Epafra. Haleluya, aliyekuwa mtumishi wa Mungu pia mtume huyu. Maandiko anasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Huu ulikuwa ni ujumbe au barua ya Paulo kwa Wakolosai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna gani ambavyo anasema ya kwamba anasema msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Haleluya. Kumbe tunapaswa kuweza kuthibitika katika mapenzi yote ya Mungu. Maana yake ni kwamba tuweze kuenenda ndani yake, kwa sababu itatupelekea sisi kuwa waokovu wa kweli. Lakini pia tuangalie kitabu kile, naenda tu haraka nitamaliza, sio muda mrefu. Tuangalie kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 13. Waebrania ile sura ya 13, tuangalie na ule mstari wa 20 hadi 21. Kuna jambo nataka uweze kulifahamu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 20 hadi mstari ule wa 21. Maandiko anasema kwamba basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Aha, anasema kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amina. Tarudia tena kuanzia mstari wa 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, mpate kuyafanya mapenzi yake. Maana yake ni kwamba anasema hivi, awafanye ninyi kuwa wakamilifu, maana yake kuwa waokovu wa kweli katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Amina. Haleluya. Tunaona maandiko yanasema hivyo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, mpate kuyafanya mapenzi yake. Maana yake hapa kinachotafutwa ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, ili tuweze kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Kumbe tukiyafanya mapenzi yake tunakamilishwa na Bwana. Haleluya. Tunakamilishwa na Bwana kuwa waokovu wa kweli. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni moja ya kukukamilisha wewe na kukupeleka katika kundi la waokovu wa kweli. Mapenzi ya Mungu ni moja ya kukufanya wewe, kukupeleka katika namna ya kuwa mwokovu wa kweli. Hilo lazima uweze kulitambua ndugu mpendo. Tuangalie pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, tuangalie ile sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14 hadi mstari ule wa 15. Nitasoma hapo, nataka nikuonyeshe pia hata kwa habari ya uombaji wako au uombaji wangu, uombaji wako. Kwa hiyo tuone hapo ni kitu gani ambacho kinazungumziwa. Maandiko anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sio tu kuyafanya kwa namna ya kuenenda na namna ya nyingine, kumbe hata kuomba pia sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kumbe Mungu ana uwezo wa kukusikia ujapoomba sawasawa na mapenzi yake. Mstari wa 15 anasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Narudia tena, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Haleluya. Kumbe tukiomba au kuenenda kwa namna ya mapenzi ya Mungu ndivyo atakavyotusikia. Haleluya. Ndivyo atakavyotusikia. Lakini pia tusome na andiko la mwisho kisha niweze kumaliza. Tusome andiko la mwisho na niweze kumaliza. Tuangalie hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 9. Tuangalie kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari ule wa 31. Maandiko anasema ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitarudia tena andiko hilo. Nitarudia tena hapo. Yohana Mtakatifu ile sura ya 9 mstari wa 31. Maandiko anasema ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mpendwa, anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Haleluya, humsikia huyo. Kwa hivyo hii inatufundisha wazi kabisa ya kwamba Kuna namna ambavyo ili Mungu atusikie lazima tuyafanye mapenzi yake, na anayesikilizwa ni nani? Ni yule aliye mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule aliye mwokovu wa kweli kwa kuyatenda mapenzi yake. Kwa hiyo mwokovu wa kweli anatengenezwa au anakamilishwa kuwa mwokovu wa kweli na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kazi yake ni kukutengeneza wewe. Unapoyatenda mapenzi ya Mungu na kufanya kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa kuomba sana mapenzi ya Mungu, manake unakamilishwa na kuwekwa kuwa ni mtu ambaye ni mwokovu wa kweli. Ukiomba sasa na mapenzi ya Mungu, kutenda kwako sasa na mapenzi ya Mungu, kufanya kwako sasa na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanakukamilisha wewe kuwa mwokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Nami niseme ya kwamba nitakwenda kuishia hapo, lakini tu nikusia kwamba tuendelee na tukafike mpaka pale ambako tutaikamilisha semina hii kwa siku ya kesho. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Tumebakisha siku moja tu tuweze kuikamilisha semina hii ya Mtambue Mwokovu wa Kweli katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na nikukaribishe wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.